Suhaib. Ni baba wa familia ya mtoto mmoja. Ndoa yangu ilikuwa ni yenye furaha sana. Lakini ghafla akaingia shetani mbaya katika ndoa yangu. Mambo yalianza kubadilika.
Kuanzia leo sipiki, sipakui, sifui, sisafishi nyumba, sifanyi chochote ndani ya nyumba.
Pengine mke wangu alikuwa busy na majukumu ya kazi.
Sasa ningelikuomba kitu kimoja, ukaweza kumtafutia mfanyakazi mle ndani.
Lakini ilikuwa ni tofauti kabisa.
Sina shida msichana wa kazi.
Sijui amekumbwa na nini.
Fina, shika dabu yako. Fahamu kwamba mimi ni mumeo, umenisikia vizuri?
Sasa na utu uzima wako huu nitakutandika mpaka ukutoe kojo kojo kojo, alafu utapiga deki ya mdomo.
Mle ndugu yangu, lakini sijajia hayo. Ninachotaka lile tulimalize vipi?
Una matatizo hapa nyumbani, hutaki kujirekebisha.
Unajua amesha kwa mtu mzima mpaka amefikia kuolewa, lakini unazungumza naye kama unazungumza na mtoto mdogo. Kwa nini unafanya hivyo?
Haya mikongo ashakutokezea. Nyingi kaona kumbe kesi imeisha, sababu wana tabia za kutia ndimu.
Nafikiri wewe hujanielewa vizuri. Ninachozungumzia mimi ni kwamba mtoto huyu bado ni mdogo sana, anahitaji uangalizi wa karibu wa mamake mzazi.
Wewe mtoto, usiniangushie jumba bovu. Babako unamjua vizuri?
Una tatizo gani?
Kila siku ananibia matikiti yangu amezoea.
Ukisikia ubweno hakuna kundoa. Ndoa ni stara, watu wanatafuta ndoa.
Lakini kwa sababu hili umelivuruga, eti
Selwa nimeachwa.
Matatizo yako ya familia yako nyumbani huwezi kuyaleta ofisini.
Yaani wewe ndio uliyechuma kwa jasho, uliyetafuta kwa shida. Sasa hivi ndio wakati wa kula kwa ulaini, unamwachia mtu mwingine anakuja kula kwa ulaini, yaani anateleza kama amekalia boksi.
Haya ndiyo maisha na heshima ya ndoa yangu.